Lengo ni nini? Lengo ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la uhamasishaji mambo ya uwekezaji. Na leo tumeweza kuruka moja kwa moja, tumeweza kupata bahati kukutana na watu wakarimu, watu waliokuwa baharini. Ni watu kutoka wapi? Unguja? Hapana. Ni wapi? Mafia. Napo tuko na mtaalamu wa mambo ya hifadhi, naye ataweza kutuambia Mafia tunaiona kidogo iko nyuma kidogo, japokuwa ina vitu vingi. Leo atuambie ni kipi kitu special ambacho hakipatikani sehemu nyingine yote, inapatikana Mafia tu peke yake. Ataanza, atajitambulisha kwa jina, mwisho wa siku atatuambia yale matamu na ladha alizokuwa nazo kutoka Mafia.
Asante, mimi naitwa Clever Mwaikambo, natoka hifadhi ya bahari na maeneo tengefu Mafia, na kukaribisheni sana Mafia wote mnaonitizama. Mafia ni sehemu mojawapo ambayo imebarikiwa kuwa na vivutio vingi. Kwa maana hii hifadhi pamoja na halmashauri ya Mafia kujaribu kutangaza fursa ambazo ziko pwani ili tuwekeze humo. Kikubwa tunafanya kutokea Mafia ni uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kwa maana ya rasilimali ambazo tunazo ndani ya bahari pamoja na ule uhifadhi tunaofanya kwa ajili ya watu kuona. Na kikubwa tunaye Papa Potwe hapo Mafia ambaye ndiye anabeba.
Labda nyinyi kama nyinyi, jitihada zenu mmeweza kuzungumza kwa ufupi na vivutio ambavyo vipo, labda mnatumia njia zipi nyingine za ziada za kuweza kuwaita ama kuwavuta wawekezaji katika eneo hilo la Mafia?
Njia mojawapo ni kama hii. Leo umeona tuko hapa kwenye haya maonyesho kuonyesha tuna kitu gani sisi Mafia. Ukiacha maonyesho haya, kuna maonyesho kama ya site. Hata mwaka huu tunayo kuanzia tarehe 21 mpaka 23 yatakuwepo Mlimani City. Tutakuwepo pale pia kujaribu kuieleza dunia. Na pale kwenye site panakuwa na wanunuzi wa bidhaa na vivutio kama hivi vyetu kutokea Ulaya. Kwa maana ya kwamba wakiviona wanakwenda Ulaya, wanatangaza na watu wanakuja, wanawatengenezea safari za kuja Afrika, hatimaye Tanzania Mafia.
Kwa majina naitwa Alfahadi Abdurazaki Muhammedi, ni afisa uvuvi wa wilaya ya Mafia, na tumekuja katika maonyesho kwa ajili ya kutangaza fursa zilizoko Mafia, na moja fursa kubwa ni fursa ya uchumi wa bluu, ambako shughuli kubwa kama vilivyo visiwa vingine ni shughuli ya uvuvi, na uvuvi kwa kisiwa cha Mafia ndio shughuli kubwa ambayo watu wetu wengi wanajihusisha na shughuli hii, ambayo imekuwa na mchango kwa hao wavuvi, lakini kwa watengeneza vyombo, kwa watengeneza zana za uvuvi, lakini mpaka kwa mamalishe na watu wauza mafuta. Kwa hiyo uchumi kwa kiwango kikubwa ni kwamba wa Mafia unategemea karibu 70% wategemea uvuvi.
Tumezoea kwamba kila bahari, asilimia kubwa wavuvi wengi wamekuwa wakitumia uvuvi haramu.
Naam.
Nyinyi Mafia mmeweza kulicontrol vipi hili ili kuweza kulinda mazalia ya samaki?
Nakushukuru sana. Kilichotusaidia ni kwamba kwanza kabisa ni kwamba viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali kwa maana ya mkurugenzi, kamati za ulinzi na usalama zimekuwa zinatupa ushirikiano mkubwa katika kudhibiti masuala ya uvuvi haramu, na hii ndio ambayo imepelekea kupatikana sana samaki katika eneo letu la Mafia na kuvutia wavuvi wengi kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka Bagamoyo, kutoka Kilwa na kutoka Mtwara. Kwa wamekuwa wanakuja kwa sababu samaki wapo wa kutosha, na hii inasababishwa kwamba na ushirikiano, lakini vile vile pamechagizwa na uwepo wa hifadhi ya bahari. Kwa sababu unapozungumza hifadhi ya bahari katika nchi hii, maana yake hifadhi ya bahari inayofanya vizuri kuliko hifadhi zote inapatikana Mafia.